Moja. Karibu mtazamaji katika makala ya kambi ya utolewaji wa huduma za afya na madaktari wa ZOP wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja katika Almadrasat Al Ahbab Kisauni, Zanzibar. Mimi ni Abdullah Musa nikishirikiana na Hilali Kasim na Gulam. Kuweni nasi. Wazazi, walimu na wanafunzi wa Almadrasat Ahbab wamefarajika kupatiwa huduma bora na madaktari wa ZOP na kuwataka wananchi wengine kuzitumia fursa za huduma za afya zinapowafikia.
Inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Fatma Abdalla Ali, nakaa Mitondooni. Mtoto wangu Azra Saidi Kasim ana matatizo ya miguu, alikuwa amepinda baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo akafanyiwa operation Mnazi Mmoja. Ikaa kipindi tu mama yake alipomkatisha hospitali tena aliponiletea mie, nimekaa hivi juzi nikamwanzisha hospitali inshallah. Anaendelea vizuri madaktari na huduma ameniambia niendelee naye vizuri nisimkatishe. Kwa hiyo naendelea naye na huduma zao nzuri tu madaktari. Aliwahi kufanyiwa, sio mara ya kwanza. Aliwahi kufanyiwa. Changamoto niliyokuta, naona mtoto ana bado miguu yake haiko vizuri na anataka kutembea lakini hawezi. Kwa hiyo nikaamua bora nikaambia mtoto wangu anipeleke, sababu mimi peke yangu kumpeleka kifua na kwa mtoto kubeba siwezi. Lakini inshallah wanangu wako pamoja na mimi. Kwa hiyo tuko pamoja kuhusu mtoto inshallah kuendelea naye mpaka tufike hatua na ushauri wa madaktari mpaka atakapotuambia basi.
Okay. Jina langu ni Mr. Zuberi Ramadhani Shehoza. Ni mtaaluma, mwalimu wa taaluma kwa Madrasatul Ahbabi upande wa sekondari. Jambo hili limekuwa ni swala muhimu sana kwa sababu imekuwa ni kawaida yetu kwa Madrasatul Ahbabi kila mwaka huwa zoezi hili linafanyika, lakini lengo kubwa la zoezi hili ni kuweza kutambua afya za wanafunzi na kuweza kubaini wale wanafunzi ambao wana matatizo, hususan matatizo ya yale matatizo sugu ikiwemo matatizo ya magonjwa kama athma, magonjwa ya ngozi, kwa sababu magonjwa ya ngozi ni hatari kwa watoto wadogo inakuwa ni vigumu sana, hawawezi kujieleza. Kwa hiyo ni muhimu tukawafanyia check up ili kuweza kubaini magonjwa haya na kuweza kuyashughulikia.
Okay. Jina langu Hafsa Kombo Omar, ni mkazi wa Kisauni. Nimekuja hapa Madrasatul Ahbabu na mwanangu ni skuli yao. Tumekuja kufanya medical check up. Mwanangu ameonana na daktari general doctor, alikuwa akisumbuliwa na gesi na ametibiwa, amepata matibabu, ameandikiwa dawa. Nashukuru huduma zilikuwa nzuri. Wito wangu mimi kwa wao, kwanza hii fursa ni bure, waje wapate matibabu na huduma yao ni nzuri, lakini pia waache kutumia dawa tu za mitaani bila kuonana na daktari na kupata ushauri na daktari. Huo ndio wito wangu kwa wao.
Mata, natokea Saateni na mwanangu Samira Ali yuko form standard 7 na Anwar Ali yuko standard 3. Tumefurahia wito kwa sababu huduma nzuri, walimu wamejipanga vizuri, yani ule msongamano pia hauna changamoto yoyote, kwa sababu kama kwenye macho tunaenda watu wenye macho wako wapi, wameweka vipeperushi yani hapa kwenye macho, hapa kwenye ngozi, hapa kwenye nini. Kwa hiyo huduma ilikuwa nzuri sana na tumefurahia, kwa sababu mimi binafsi nilipata kipande cha 166 nikafikiria nitafika saa 10, lakini mpaka muda huu unaona nishamaliza, bado wanangu wawili tu naenda kwa ripoti tumalize kazi.
Huduma zao wako vizuri alhamdulillah. Allah azidishie, na natoa wito kwa jamii ambao wakisikia hili tangazo, watoto wakituletea taarifa tusidharau, tuwajibike vizuri na huduma inatolewa bure, haina mashaka, haina tatizo lolote.
Jina naitwa Kabu Mselem Ali, nasoma darasa la 7 katika skuli ya Madrasatul Ahbab na ni mkazi wa Fuoni. Kuja hapa leo kupata huduma ya macho na ngozi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Atika Juma Hassan, nina miaka 10. Mimi ni makamu mwenyekiti chipukizi taifa, lakini pia katika nafasi ya shule Ni president wa skuli hii ya Madrasatul Ahbab. Lakini pia kama mnavyojua, mko katika mkoa wangu, mimi pia ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Magharibi. Kama ninavyojua, leo ni siku ya medical check up na sasa ni muda wa kupatiwa matibabu. Nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu haya ya shule yetu. Nina furaha sana kwa viongozi wenzangu wa shule hii kuleta siku hii muhimu katika wanafunzi wenzangu, kwa sababu tunajua kama wanafunzi wengi wanasumbuliwa na maradhi tofauti. Kwa hiyo kama walikuwa hawajali kuhusu wanafunzi wao, wasingetenga muda wao na kufanya haya wanayoyafanya. Kwa vile wanatujali katika kupata elimu pamoja na afya zetu, ndio maana wanaweka hii siku ili katika kudumisha afya zetu. Katika upande wa huduma, walimu wetu wamejitahidi sana katika kutupa huduma nzuri na kuchagua wale ambao wanao uwezo wa kutupa huduma nzuri. Na skuli yetu Madrasatul Ahbab ina uwezo mkubwa katika kupasisha, lakini pia ina uwezo mkubwa katika kufikiri na kutenda. Kwa hivyo sina shaka na huduma zao wanazozitoa. Ninachoambia mimi kuwa Madrasatul Ahbab haipingi na wala haibagui yoyote. Hata kama ukiwa umepata namba ya 1000, watahakikisha unapata huduma yako kwa usawa, kwa sababu na wewe ni mwanachama hii Madrasatul Ahbab, na wewe unaiunga mkono hii Madrasatul Ahbab. Kwa hiyo kukufadhili kwao ni katika kudumisha afya yako. Neno langu la shukrani ni kuwa nawaomba sana wazidi na wajitolee zaidi katika kutoa afya bora kwa wenye kustahiki na pia wasiostahiki, ila na wao hawana uwezo wa kupata hayo matibabu. Wakiona wao wanao uwezo wa kupata matibabu, basi wajitahidi katika kutoa matibabu hayo. Lakini pia nawashukuru sana kwa kujitolea na kuja hapa kwa ajili ya matibabu yetu sisi wanafunzi wa Madrasatul Ahbab.
Profesa Mohamed Hafidh na mwalimu mkuu wa Al-Madrasat Al-Ahbab wamesema utaratibu wa utolewaji wa huduma ulikwenda sambamba kwa kila kitengo kuwajibika kwa kazi zao na kutoa shukurani kwa ZOP kwa kupata mafanikio mazuri katika kambi zake kwa kutoa huduma kwa jamii mbalimbali na kugusia pia maendeleo ya elimu ya madrasa hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Ahmed Tajir Ahmed, ni mwalimu mkuu Madrasatul Ahbab, na tunashukuru Allah kwa mwaka huu zoezi pia limeanza na linaendelea sasa hivi. Na hii ni kawaida yetu, tumeanza huu ni karibia mwaka wa 5 mpaka wa 6 tunafanya zoezi hili la medical check up, na imekuwa na manufaa makubwa sana kwetu sisi alhamdulillah. Na zoezi hili lipo kwa ajili ya wanafunzi, wazazi, wafanyakazi na vile vile pia majirani wanaozunguka Madrasatul Ahbab, wakazi wa Kisauni wote wanahitajika, na inakuwa ni zoezi la ambalo linafanywa bila malipo. Ni zoezi huru ambalo watu wanatakiwa waje wapime afya zao, waangalie afya zao. Na uzuri wa zoezi hili ni kwamba linapima afya, lakini at the same time linatoa matibabu. Kwa hiyo utapatiwa matibabu pale zoezi linapokuwa linaendelea, ikiwa tatizo lako linaweza likatibiwa kwa muda ule. Naam. Ya huduma niangalie katika kambi ya mwaka jana. Kambi ya mwaka jana ilikuwa na changamoto kubwa mbili, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na idadi kubwa ya watu. Tuliongeza watu wengi kutokana na sisi tuna vituo viwili, Madrasatul Ahbab Kisauni na Madrasatul Ahbab Shakani. Sasa mwaka jana tuliwaweka wote kwenye kambi hii. Kwa hiyo idadi ikawa ni kubwa sana, madaktari wakawa hawatoshi na vile vile pia watu wakawa ni wengi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto. Lakini sasa hivi changamoto hiyo tumeshaiondoa kwa sababu mwaka huu tumefanya kambi hii ipo katika kituo hichi tu cha Madrasatul Ahbab Kisauni. Kwa wale wazazi, majirani na wanafunzi wa Kisauni ndio wanaokuja kwenye kambi hii. Ya Shakani itafanyika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu.
Tulifanikiwa kuona jumla ya wagonjwa 946. Kati ya wagonjwa hao 187 Walikuwa na umri wa miaka 0 mpaka miaka 14, mpaka miaka 5, mpaka miaka 4, 187, na kuanzia na 354 walikuwa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 14, na wagonjwa 405 walikuwa miaka 15 na kuendelea. Kati ya wagonjwa hawa 946 walifanikiwa kuelekea katika idara tofauti tofauti. Tukianza na idara ya macho, jumla ya wagonjwa ambao walioenda katika idara ya macho walikuwa jumla ni 384, na idara ya koo, masikio na pua jumla walikuwa ni wagonjwa 333. Na hapa katika idara hii kuna wagonjwa ambao walikuwa wamefanyiwa bomba. Kwa wagonjwa ambao waliofanyiwa bomba walikuwa ni jumla 59. Tukaenda katika idara ya diabetes pamoja na hypertension, jumla ya wagonjwa walikuwa ni 29. Diabetes na hypertension walikuwa 29. Hakukuwa na mgonjwa wa diabetes, isipokuwa kulikuwa kuna mgonjwa wa hypertension ambao ni old cases zilikuwa 27 na new cases zilikuwa ni 2. Na among them au 29 katika hao hypertension, high blood pressure ilikuwa ni 180 chini ya 118, nayo ilikuwa ni new cases. Tukaenda katika idara ya skin and others. Skin jumla walikuwa ni wagonjwa 130 na others walikuwa jumla 147. Tukaenda katika idara ya meno, jumla ya wagonjwa walikuwa ni 217. Tukija katika idara ya physio and clubfoot, physio jumla walikuwa ni wagonjwa 19 ambao hao wote wamekuwa rufaa Mnazi Mmoja kwa ajili ya continuation. Na clubfoot walikuwa ni 7, kati ya hao 7 mmoja hapa hapa leo walifanikiwa kumwekea piopio na baadhi wengine walikuwa wanafanyiwa tu wanahitaji ndio screening review, wanafanyiwa review. Tukaenda katika idara ya Obs and Gyna, jumla ya wagonjwa walikuwa ni 34, namaanisha maradhi ya wanawake Obs and Gyna. Jumla ya wagonjwa walikuwa ni 34. Na katika idara ya kujichunguza na matiti jumla walikuwa ni wagonjwa 20. Nadhani hapo ndo ripoti yetu imefikia mwisho. Kama labda kuna maoni, mchango, changamoto.
Nao wallahi mlipaji ni Allah mwenyewe. Kwa hivyo namna kutulipa atajua yeye, lakini zetu sisi ni shukrani tu. Leo tumefarajika kwa sababu kimahesabu kuna wagonjwa 946, lakini karibu saa 8 tumeshamaliza kazi. Kwa hivyo naona mipangilio ilikuwa mizuri, pengine kwetu na kwenu, kwa sababu kwa muda huu nikichukua reference ya mwaka jana, mwaka jana tumeondoka nafikiri saa 12. Okay, tulikuwa na kidogo walikuwa wamezidi. Mwaka jana nakumbuka ikiwa siko nakumbuka sasa ilikuwa 1190, lakini tuliondoka saa 12. Kwa hivyo inaonyeshea leo alhamdulillah tumejipanga vizuri, na tunatarajia Jumamosi inayokuja tutakuwa ahbabu nyingine, maana sasa hivi ahbabu tunazo mbili. Kuna ahbabu Kisauni ndio tulioko sasa hivi, na tuna ahbabu Shakani ambapo tunatarajia kuweko Jumamosi. Population yake kule ni karibu nusu ya hapa, lakini ule mji ni mpya na publicity yetu tunaifanya kwa wanafunzi, wazazi Na watu wa kijiji. Kwa hivyo tusichukulie kwa tana hapo inaweza kuwa ilivyokuwa watoto 446, pengine ikawa ni kazi saa 5 6 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Pengine watu wa kijiji wanaweza tana pia yao ikawa nzuri. Kwa hivyo nahisi tujitayarishe matayarisho yetu kama yalivyokuwa leo, kwa kuexpect kwamba wanaweza kuja watu wengi. Ikiwa wamekuja watu kidogo, alhamdulillah, tutaondoka mapema. Kwa hivyo nahisi ZOP vile vile tujitayarishe kwamba kama tunapokea watu waliokuwa wengi siku ya Jumamosi inshallah. Zaidi ni kwamba tunakuwa na changamoto nyingi katikati hapa sisi ahbabu, na kwa kweli tunajua sasa hivi kidogo hospitali wagonjwa ni wengi mno. Wakati mwingi sisi huwa tunatafuta marafiki, mtu anampigia rafiki yake kuweza kumsaidia, mwanafunzi wangu, mwalimu wangu yuko hivi. Sasa wanafunzi wetu, marafiki zetu sisi ni ZOP, ndio marafiki zetu tuliozoana nao sasa. Kwa hivyo tunaomba kama hivi tunapopata shida kama hizi, muwe tayari kutusaidia. Tunapokuja tutauliza nambari zenu za simu, specialist kila kitengo, na tarajieni kuwa sasa tutaufuata, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi. Tunaweza kuwa wanafunzi, unaweza kuwa mwalimu anakuja na wanafunzi wawili anakaa muda masaa tele, wakati kumbe rafiki yupo wa kuweza kusaidia kufanya kazi ile ile kwa nusu saa tu. Kwa hivyo tunaomba kwanza mtupokelee kwa hilo na tuwe karibu. Tusiwe karibu kwa siku ya kama leo tu, tuwe karibu hata siku nyingine zilizokuwa za kazi za kawaida. Nafikiria tusizungumze zaidi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tumemaliza salama, na sisi tunawakaribisha ahbabu.